Kindiki, naona leo umesifiwa na Sudi. Sudi amesema wewe ni wao. Ni ukweli. Wewe lazima ukue, wewe sio wa Mount Kenya. Wewe ni wao. Na vile uliingia kwa serikali hata sisi hatukujua, si ndio? So wewe ni project ya nani? Yao, si ndio? Na vile wewe unaongea maneno hatuelewi. So ile maneno unaongea ni yetu ama ni yao? So si yeye ni wao. Na hizo vitu zote umekuwa ukifanya za empowerment, ni sisi zinasaidia ama ni wao? Si ni wao. So si ni project yao. Kindiki, hata wakati wa 2007 wewe ulienda Hague kuwakilisha sisi ama wao? Si ni wao waliwakilisha? Ni sisi ndio tulikuwa huko tunaitwa sijui ru. Ni sisi, si ni wao? After kutoka huko akakuja akasimama, na alisimama na chama chao, si ndio? Ilikuwa chama chetu, si ni chama chao? Hebu tukuelezee Kindiki, hata usifiwe na Saitani ama malaika Ijo Gabriel, sisi hatukutabui. Hata uletwe hapa na Uhuru Kenyatta ama Gachagua, hatutakusikia. Hata uletwe hapa na Mungu mwenyewe, hatutakukubali, sababu umetuonyesha kitu ya kwanza, wewe ni msaliti, si ndio? Wakati uliingia zile project za Mau Mau, si bado zimesimama? Zile project tulikuwa tumeelezewa kunayo inaendelea, si pombe imerudi Mount Kenya, kila mtu anakunywa pombe fake. Ni ukweli ama ni uongo? Vijana wanaendelea kuvuta bangi na zile cocaine zimekuwa so affordable, si ndio? Si tumeona watu wa madawa wakishikwa airport. Hizo madawa zinauziwa vijana wakuwe rich ama wakuwe maskini, zinauziwa wa mama zetu waharibike ama wakuwe wazuri.
Njoo kwa kazi. Njoo kwa kazi.
So Kindiki, with that all that sugar coating, sisi hatukutabui na wewe kwetu tunajua wewe ni msaliti, si ndio? Na hata Kindiki asifiwe na Sudi, si bado ni one term? Kuna kitu imebadilika, si bado wewe ni one term? Ni ule msaliti mmoja, msaliti wa pale anajifanya ni wa Tharaka Nithi, lakini ni wao. Exactly. So
Ndio maana Kindiki Kipngetich Ndiki.
ni Kipndiki.
Kipndiki.
Kipu wao.
Thank you so much.